Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo naleta mapishi maalum ya Kizanzibari, ni kuku wa kupaka. Kwa kuku wa kupaka hapa nimeshatayarisha vitu vangu na nitaanza kuroweka. Na hapa natumia kijiko 1.5 cha ndimu au limao, kijiko 1 kidogo cha pilipili manga na kijiko 1 kidogo cha pilipili ya unga ambayo nitaacha kidogo kwa baadaye, na pia unga wa giligilani na pia unga wa bizari nyembamba. Kijiko 1 kikubwa cha kitunguu thom na tangawizi mbichi iliyosagwa na kijiko 1 kikubwa cha mafuta. Unaweza kuongeza kama unataka. Okay? Alafu utachanganya hii vizuri. Na mimi natumia kuku mzima leo ambaye nimemkata nusu, lakini unaweza kumkata mapande manne au vipande vyovyote mwenyewe utakavyopendelea. Alafu utampaka kuku wako vizuri na huu mchanganyiko ili akolee. Na pia kama unataka kuongeza zaidi, kama unataka kutia pilipili au kuongeza ndimu au kuongeza chumvi, unaweza kuongeza utakavyopendelea mwenyewe. Okay, na nilisahau kiungo kimoja ambacho ni bizari ya manjano. Kwa hivyo nimetia nusu kijiko cha bizari ya manjano. Na pia nilisahau chumvi. Kwa hivyo nikatia na chumvi kijiko 1 kidogo, unaweza kuongeza pia utakavyopenda mwenyewe. Na kama utatumia bizari ya manjano, hakikisha kama utakuwa umevaa gloves au unatumia kitu chochote ili yani bizari ya manjano inafanya kucha ziwe manjano sana na inachukua muda kwa hivyo utakavyofanya kutoka. Kwa hivyo tahadhari hapo. Na kama pia hutaki kutumia viungo vote, sio lazima, unaweza kutumia tu pilipili manga, kitunguu thom na tangawizi mbichi, chumvi na ndimu. Okay? Alafu mimi natia kwenye mfuko hapa, na kama hutaki kutia kwenye mfuko unaweza kutumia bakuli lako kama hilo mwenyewe, funika vizuri, uweke ndani ya friji. Na mimi napenda kuroweka kuku wangu kiasi masaa 6 au 8, lakini kama huna muda huo unaweza kutumia masaa 2 au 3, yanatosha. Nataka kuku wako yani masala zote hizi ziingie uzuri mpaka ndani. Kwa hivyo kuku awe na ladha nje na ndani, iwe imekolea. Okay, kwa hivyo hapa mimi namfikicha fikicha vizuri nihakikishe kama kuku wote amepata hii masala. Okay, sasa hivi naanza kufanya vitu vya mchuzi. Natumia tomato nzima, yani nyanya nzima, lakini unaweza kutumia nyanya iliyosagwa au nyanya ya kibati kama utapendelea. Na hapa nakata kidogo juu na nitatia nyanya zangu kwenye maji ya moto yanochemka kama unavyoona, inaitwa blanching. Hii ni kusaidia kutoa maganda ya nyanya kwa urahisi. Utapika kiasi sekunde 15 au 20. Alafu utatia kwenye maji ya barafu kuhakikisha kama haziivi zaidi, kwa sababu hatutaki ziive, tunataka kutoa maganda tu. Okay, alafu utaweka kwenye maji ya barafu kiasi dakika 2 hivi. Alafu utatoa maganda yako kwa urahisi. Kama utapenda, kama hutopenda sio lazima. Okay, alafu utaikata mwenyewe, nyanya zako utazikata utakavyopenda, au kama unataka kuzisaga utazisaga. Sasa hivi tunaanza kukaanga. Natumia mafuta kijiko 1.5 na kitunguu kilokatwa vipande vidogo kama hivyo nusu kikombe. Utaweza kutumia kitunguu cheupe, cha manjano au chekundu utakavyopendelea mwenyewe. Alafu hutaki kitunguu chako kiwe na rangi sana, utatia zile bizari zetu tulizoziacha pembeni. Okay, ni bizari nzima ya unga na unga giligilani na pilipili nyekundu kidogo na robo kijiko kidogo cha bizari ya manjano. Utakaanga vizuri kiasi dakika 2 hivi. Alafu utatia kitunguu thom kilosagwa na tangawizi mbichi kijiko 1 kikubwa. Alafu utakaanga tena kidogo. Utatia na tomato zako kama ulizisaga au kama utatumia paste au kama ile ya maji iko inaitwa tomato pia, utakavyopendelea. Okay. Ya aina ya kupika mchuzi iko aina nyingi. Unaweza kuchemsha, unaweza kublend. Kama umeona samaki wangu kupaka nilifanya kwenye blender nikachemsha. Inategemea mwenyewe utakavyopenda, lakini muhimu ni tui la nazi. Okay? Upikaji wa vitu hivi utapika unavyopenda. Kwa hivyo mimi nimekaanga hapa kiasi dakika 7 hivi. Alafu nimetia tui langu jepesi kikombe 1. Okay, Koroga vizuri, acha chemke. Kisha kuchemka utapunguza moto, uache ijipike kidogo kidogo mpaka tui lako likauke vizuri na liwe limepungua kama hivi. Na mimi nilitia pilipili ya kijani hapo. Tui likisha kuiva utatia ndimu, maji yako ya ndimu. Mimi nimetia kijiko 1.5. Okay. Na utazidi kukoroga, pika kiasi dakika 5 mpaka ndimu yako iive vizuri. Ndimu ikisha kuiva vizuri, utatia tui lako zito. Pia mimi nimetumia kikombe kimoja, lakini kama unahisi zito sana unaweza kuongeza maji au mwenyewe unaweza kupika kuongeza tui pia, nategemea matumizi yako vipi. Okay. Kwa hivyo hapo nakoroga vizuri kwa sababu inakuwa inaganda chini, zile nyanya na vitunguu mara nyingi zinakuwa zinaganda ganda chini, kwa hivyo ndio maana mimi nakoroga sana. Kisha kuchemka utapunguza moto, utaacha jipika kidogo kidogo kiasi dakika 5 hivi mpaka 7, mpaka uhakikishe kama tui lako limeiva vizuri. Na utaonja, utatia kama unataka kuongeza pilipili, unataka kuongeza ndimu, chumvi, chochote utakachopenda utaongeza. Okay, hapa mimi tayari kuchoma kuku wangu, na leo natumia mkaa kwa sababu sina mvua, kwa sababu nimeshafanya pishi la samaki wa kupaka na nimefanya kuku wa kupaka lakini mzima, pia nilitumia oven na broil. Kwa hivyo leo alhamdulillah nimesalimika, hamna mvua, nimeamua nikuonyesheni vipi kufanya kwa jiko la mkaa. Na jiko la mkaa linapendeza zaidi sana kushinda oven. Okay, nimempika kuku wangu, nimemchoma upande mmoja kiasi dakika 12. Kwa hivyo nimemgeuza na nitampika tena upande wa pili dakika 12 au 14, unaweza kuzidisha, inategemea na moto wako wa mkaa vipi. Okay, na mimi hapa ilikuwa joto. Okay, nafunika na moto wangu unaona umezidi kuwa mkali. Joto ilikuwa 95 Fahrenheit nje, na hapo mimi karibu na moto, sijui hata ilikuwa vipi, lakini kwa kuku wa kupaka lazima nilikuwa nimfanye kwa jiko la mkaa ili nikuonyesheni. Okay, unaona kuku wangu kishaanza kubabuka, lakini atalika, asibabuke sana zaidi ya hivi, na of course anapendeza sana akiwa kaungua ungua vizuri, ndo utamu wake unakuwa. Sasa hivi tayari kupaka tui langu la nazi, na hapo mimi nilikuwa na haraka kama nilivyosema, ilikuwa joto sana. Na tui la nazi, hakikisha kuku wako ameiva vizuri kabla hujamtia tui lako, kwa sababu tui ni kupakilizia juu tu, utapika kiasi dakika 2 au 3. Okay, sio kuivisha. Kwa hivyo hakikisha kuku ameiva vizuri, lakini ananukia vizuri tena sana. Okay, kwa hivyo nimemgeuza hapa, nipike nimchome ule upande wenye tui. Okay. Kama nilivyosema kiasi dakika 2 au 3, na kuku wa kupaka anapendeza sana na mkate wa ufuta, chapati, wali wa nazi tu wa hivi hivi, yani plain, yani vyakula vingi, ugali, sijui mseto, oh my god, vyakula vingi vinakwenda na kuku huyo. Okay, kwa hivyo sasa hivi natia upande wa pili, na nilimkata kuku wangu kwa sababu alikuwa ananipa tabu kumgeuza, yani alikuwa ananing'inia tu na kitishu kidogo chembamba. Kwa hivyo nikaona bora nimkate. Okay, baada ya kumpika kiasi dakika 3 na tu inamgeuza upande wa pili. Okay, kisha kumgeuza upande wa pili pia utampika kiasi dakika 3. Okay, sasa hivi tayari kuku wetu, na hapa ilikuwa karibu na kuftari. Mimi sipendi kupika chakula mapema nikakipasha moto, napenda kiwe kimoto kiliwe pale pale. Kwa hivyo tulikuwa tuna haraka. Okay. Sasa hivi natia tui langu lilobakia. Nilitumia kikombe kimoja kumtia juu pale wakati wa kuchoma, na kikombe kimoja kilobakia hapa. Okay.
Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, na mtakuta vitu vote vimeandikwa kwenye ukurasa huu na kwenye description box.